Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri na somo zuri ambalo litabadilisha maisha yako. Kupitia Mahubiri TV, watu wengi sana wamekuwa wakiinuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni wakati wa kusikiza somo hili popote ulipo. Mkaribishe na mwenzako, mshirikishe na mwenzako. Bwana kubariki unapoangalia masomo haya. Endelea kufuatilia na kubarikiwa. Karibu. Sasa leo natamani kwa dakika hizi chache tuongelee hoja muhimu sana. Ombi fupi sana lakini matokeo makubwa sana. Haleluya. Ndilo somo la leo. Ombi la namna gani? Lakini matokeo namna gani? Makubwa sana. Mimi siamini, sikatai mtu anayeomba muda mrefu, sikatai. Usije ukaninukuu vibaya. Ukiwa peke yako kule nyumbani katika maombi yako binafsi, omba hata masaa 6. Unaruhusiwa. Lakini ukiwa hadharani, omba ombi la namna gani? Fupi lenye point. Sasa iko hivi. Mimi ni kati ya watu ambao siamini sana katika muonekano wa nje wa jambo, maana muonekano wa nje mara nyingi hudanganya. Nipungie mkono kama na wewe unaelewa ninachokisema. Kama hujaelewa sema rudia. Ngoja niongelee katika masuala yetu ya media kidogo. Sio ukubwa wa kamera unaotoa picha nzuri. Hiyo tumeanza kuelewa eh? Kwa hiyo unashangaa mtu mwingine, kwa mfano tunapokutana na watu ambao wanatamani kufanya labda kutengeneza video mbalimbali na nini, unamuuliza, unamuelekeza vifaa, alafu anakuambia kamera, na unamuuliza ina gani, sema ya kwangu ni nzuri sana, ni kubwa. Uzuri wa kamera sio ukubwa, ni kwamba inaweza kufanya nini, lakini ipo kwenye mikono ya nani? Ni vitu vingapi tunaangalia? Inaweza kufanya na ipo kwenye mikono. Inaweza ikawa nzuri lakini mikono mibovu. Habari ya kwako. Na maombi ni hivyo hivyo. Maombi ni hivyo hivyo kabisa. Sikiliza. Watu wote wanajua kuomba, lakini ni wachache wanaona matokeo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tukiambizana habari ya kuomba, kila mmoja anajua kuomba, lakini matokeo ya maombi, yani dua ni ile ile ambayo utaomba wewe, maneno ni yale yale, lakini inategemea anayetamka nani. Unaweza ukasema mchungaji, kwani ina maana kwamba kuna wengine ambao ni watakatifu kuliko wengine, kwa hiyo wanasikiwa haraka? Mnaonifuatilia mmenisikia nikisema hivi. Mimi siamini ya kwamba kuna binadamu ambaye yuko hapa hana dhambi hata moja, hayupo. Ambaye ana hiyo sifa ni Yesu Kristo peke yake. Alijaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Wengine wote tulioko hapa, ukisikia tunapiga makelele yote ni kwa sababu ya neema. Na neema ni upendeleo, tunapewa bure. Lakini sikia nikwambie hili. Kwa habari ya maombi, ukielewa Mungu anafanya kazi namna gani, utaishi kwa raha kuliko unavyofikiria wewe. Niliwaambia ndugu zangu wote mlioko hapa mnaofuatilia, siongei story, hadithi zilizotungwa na wanadamu. Ninaongelea uzoefu binafsi. Nikikwambia huyu Mungu najua anavyotenda, ni kwa sababu nimeona akinitendea mimi binafsi. Haleluya. Haleluya. Juzi tumetoka hapa. Ngoja niwaambie tu ya juzi hapa hapa mawili tu hapa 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 kwenye mikutano. Tumetoka hapa usiku na mchungaji na wengine tukanasa hapa. Nikapita njia mbaya pale. Gari ikanasa. Rudi reverse haiwezi kurudi. Nenda mbele haiwezekani. Wote wakashuka hao watu wa kamera na pastor hapo, wakaanza kusukuma gari kurudi nyuma. Ikakwama. Hangaika hangaika. Gari haitoki. Alitoka mtu from nowhere. Waulizeni hao. Si wako hapa, mtauliza hapa. Waulizeni wao. Tulisikia tu mtu kutoka porini huko. Anasema mnataka nini? Tukamwambia gari itoke. Akaja huko. Akasema tuinyanyue juu. Waulizeni hao wote wakashtuka. Tunyanyue gari juu.
Mimi mwenyewe ambaye niko kwenye steering nikashikwa na butwa. Sasa anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Kwanza tupo kwenye mlima, alafu gari inyanyuliwe juu. Alafu unajua akaongezea anasema mkitaka kwenda mbele sawa, mkitaka kurudi nyuma yote inawezekana. Nikasema ngoja tusimkosoe maana amekuja na ujasiri wote. Mchungaji Chacha huyu hapa anaelewa. Hata yeye mwenyewe akashikwa na butwa pastor.
Hata kunyanyua vizuri, ila yeye ndo alinyanyua mwenyewe.
Umesikia mwenyewe? Serious wanachokuambia. Hawa watu wameshika tu. Kama tu wameshika. Lakini yule jamaa aliposema shikeni bodi, akashika. Gari ikanyanyuliwa. Nilivyokanyaga kurudi nyuma, nikarudi nyuma vizuri kabisa. Alafu alipomaliza tu akapotelea porini. Jamani, si ni hao hapa mmekaa nao? Waulizeni hao tukitoka hapa. Sasa pastor alikuwa amechukua jiwe moja kutoka kwenye pori hivi, anarudisha. Yule jamaa anapotelea porini, anamwambia mchungaji, litupe hapo hapo, usihangaike kulipeleka popote. Pastor Chacha anasema, nilichukua hapa, nimekuambia litupe hapo. Niwape ya pili. Haleluya. Haleluya. Wewe mama punga mkono, wewe ndio shahidi yangu. Wewe punga tu mkono. Huyo hapa. Umemwona huyo? Huyo ndio shahidi yangu. Juzi mtu mmoja alikuwa amekaa pale na nguvu zake nyingine. Wakati mimi nahubiri huko akawa anajaribu kunishambulia. Mtu mmoja, mama anamjua vizuri. Akajaribu akajaribu akakwama. Alipokwama baadaye tuko mahali tunafanya huduma na shemasi wangu wakati alikuwa ni huyo mama. Ile mtu anakiri, anasema wakati najaribu kukushambulia wakati unahubiri, malaika walikuwa wamejaa wengi sana mimbarani mpaka nilishindwa cha kufanya. Anasema nikawa najiuliza hizi nguvu zote unatoa wapi? Na mimi nikamwambia mpaka sasa hivi hujajua. Lakini wakati Mungu anamtoa vitu alivyokuwa amevalishwa mkononi, tuko hapo. Mwanga mkubwa ukashuka kwenye ofisi hapo. Vitu vikaanza kuchomolewa kwenye mikono. Ilikuwa ni mkono na mguu ambao sisi hatukuviona. Sisi tumekaa tu tunashangaa vinaanza kuchomolewa pale, mwanga mkubwa. Haleluya. Sasa kama wenzako wanapokea, wewe umekuja hapa umekaa unasubiria mpaka eti ukutane na pastor. Mimi sihusiki kwenye haya mambo. Hata na mimi nashangaa kama nyie. Haleluya. Yaani hata mimi mnavyoniona hivi, nashangaa kama wewe. Na mimi nisema, Mungu umefanya na hili tena. Hata shida yako umekariri mpaka nikutane na pastor tuongee, aniwekee mikono kichwani. Sihusiki. Hii na mwenyewe yuko huko juu. Ndio yuko busy na kazi zake. Mimi na wewe tunashangaa tu kwenye miujiza yako. Mungu umefanya na hili tena. Alafu sisi tukishangaa, malaika wanatutazama wanasema Mungu yuko maabara anachanganya kemiko zake. Tunyie mnaendelea kushangaa. Haleluya. Muaminini Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Mwalimu uko wapi leo? Oh. Kuna Biblia moja au mbili leo? Kiswahili cha kisasa ilipotea. Kuna mwenye Kiswahili cha kisasa huko? Hamna. Haya, tusomee cha kizamani tu sasa. Waefeso 3 fungu la 20. 3.
Waefeso 3 fungu la 20.
Ndio.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo.
Rudia tena mwalimu.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hebu niangalieni watu wote mlioko.
Hilo fungu mmelisikia au mlikuwa mnapekua? Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Hilo fungu mmelisikia au mlikuwa mnapekua? Na wengine walikuwa wanapekua. Hata nikikuuliza sasa hivi lilikuwa linasemaje? Nikubane kweli kweli, sema. Kuna watu wababe humu ndani. Hey, haya sikiliza. Basi atukuzwe nani? Dada yangu, rudia.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Stop. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida. Mambo ya ajabu kidogo mno. Kama haya ambayo tumeyasimulia sasa hivi ni kidogo hayo. Ni ajabu namna gani? Kama angelijitokeza watu wa bodaboda 4, 5, 6, 7 wakasema tunawasaidia kunyanyua gari, tungesema walikuwa 7. Hiyo tungesema tu Mungu akatutendea muujiza, basi wakapita watu wa bodaboda wapatao 7 wakatutoa. Si unaona ni ajabu, lakini sio mno. Wanaume 7 kunyanyua gari ya tani 3 kawaida, wana nguvu hao. Lakini anakuja mtu mmoja anasema hey, tulinyanyue. Na tunajiuliza, anajua hali ya huyu? Hajui ni nzito, sio bajaji hii. Alafu anakuwa jasiri anakuambia tupeleke mbele au nyuma, yote sawa, litaenda tu. Sikilizeni kidogo hapa. Nafikiri ni somo la jana ambalo limerushwa mtandaoni kama sijakosea, wakati naongea na watu wa kule Kibakwe hapo jana. Nimewaambia hivi, katika changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo sisi ni kwamba tumemwekea Mungu mipaka ya kiutendaji. Yaani Mungu hawezi kutenda zaidi ya vile ambavyo unaamini wewe. Ukiamini kwamba wewe Mungu atakutendea robo, atatenda robo. Lakini ukifungua akili yako ukaamini kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile uombavyo, utaona miujiza mpaka ya kutisha. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu tunayemtumikia anafanya mambo ya ajabu. Shida ni kwamba sisi tumejiwekea mipaka fulani. Kuna mipaka umeshajiwekea tayari. Ukijaribu kuingia kwenye maombi ili uombe vitu vikubwa, kuna saa unaomba vitu vikubwa alafu wewe mwenyewe unaomba vitu vikubwa mpaka unashtuka, alafu unarudia katika lakini hii kweli inawezekana hii. Mwisho unarudi nyuma ghafla. Lakini Paulo anasema atukuzwe huyu Mungu awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu mno. Sio mambo ya kawaida. Wale ambao mnapenda roho ya unabii, nunua kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Endelea kusoma tu kile kitabu vizuri. Nadhani katika kichwa kinasema fursa ya maombi, kama nitakuwa sijakosea. Mungu anasikitika tunapomwomba vitu vidogo. Yaani wewe unayenisikiliza, anza kufikiria vitu vidogo ambavyo uliomba. Malaika wanaokuzunguka wanapokutazama unaviomba vitu vidogo, mpaka wanashtuka, wanasema hivi huyu mbona anaomba vitu cheap namna hii? Vitu vidogo vidogo kweli kweli. Ni sawa na mtu ashtukizwe, unaambiwa yuko mbele ya mfalme au rais, ghafla pup, alafu anakwambia nikusaidie nini? Niliwahi kuona mama mmoja alitokea kuwa mbele ya rais ghafla hivyo, akamwambia nikusaidie nini? Wamenidhulumu nini? Wananionea kabisa. Sawa nini? Machozi yako Mungu atanilipa. Sawa nini? Kitu kidogo. Wanasema kwamba wakati fulani Mwalimu Nyerere alimtembelea rafiki yake huko kwao mikoa ya kusini. Wakati mwalimu alipofika pale akasema, jamani, kuna rafiki yangu tumesoma naye kwao ni huko. Akasema tunamjua huyo mzee. Inasemekana hii hadithi. Mwalimu akafika pale kwenye ile nyumba, akamkuta yule jamaa pale. Jamaa akafurahi. Akamwambia, I say Julius, si unafahamu jina la mwalimu ni yaani, nilikuwa natamani siku moja tukutane, lakini kukufikia imekuwa ni shida. Akasema nimekuja kukusalimia ndugu yangu. Sasa sina muda mrefu, ninaondoka kikazi, lakini Nikusaidie nini? Akamwambia, yaani ukanisaidia nipate mlango wa mbao. Hiyo nafasi mpe Mchaga, ndipo utaelewa. Mlango wa mbao. Yaani uko mbele ya mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa amri yoyote, hata kuambia JKT wakujengee nyumba usiku ikakamilika. Ni amiri jeshi, si unaelewa hiyo eh? Hey, anaweza akasema tu jeshi la wananchi lije lifanye kazi usiku mmoja. Unasema mlango.